Mtoto gani sisi Zidane, sijui Madane, sijui mtoto gani wanataka gani?
Zidane.
Wametokea sijui wapi, sijui maskini ya Mungu. Shabalala sijui nikichanganya vipi Shabalala. Naona kweche mimi mkojo kidogo pio kojo nikaona au ulitoka kidogo, lakini sifichi.
Na mkojo ukatoka. Ndio.
Imekuuma lakini. Yako nini siume? Kwa nini mpaka unachoka hivi nini? Ya maumivu makali. Na lazima maumivu ya makali. Kwa sababu wenzetu kiwaangalia nao timu zao, mechi zao wanazocheza, timu zao ndio zile zile. GSM mjomba GSM, baba GSM mjomba GSM. Mechi kama hizi tunatakiwa tukaze tuchukue pointi tatu muhimu.
Bwana, mpira ambao umeonyesha Azam FC imekuwa surprise au mlitegemea?
Sasa ile sio surprise. Azam ni timu mzuri sana. Ila Simba ni mzuri zaidi. Unaelewa? Sema wao na kwa vile kama vile timing tu kama unavyoona kuku na nyoka. Atakaye kugongoza ndio basi tayari huyo ndio tulijisahau kwa kweli.
Ni kama mlijisahau hivi mara kupata bao la pili.
Shabalala alijisahau pale kwa sababu yule wakati anapiga pasi ndefu, Shabalala ameingia ndani, yule jamaa ameshatoka nje tayari. Unaona? Yeye atakiwa aangalie eneo langu liko vipi. Alafu kingine kidogo kocha sisahau sabu sabu kwa sababu kwa kama Fabrice Ngoma ile game alikwenda akachoka. Pale itakiwa mtie mtu kama una watu kina Kojefa kina Mavambo, watumie wale. Ukiona hii bwana hii plug kidogo inacheza cheza, chukua plug nyingine badilika, gari itembee. Ukiona ile tairi liko vipi, chukua tairi ya nyuma bandika, gari itembee. Usisubiri sana, bora tucheze mpaka mtu avunjike mgundo. Ngina na wachezaji hawa kina Ventino, Noma kina nani, piga kazi tuondoke. Ila haina mbaya. Sisare mechi zetu tunashinda. Mechi tarehe 8 ndio finali kwetu sisi hapa.
Sasa kama ni kisu kimeanza kuisha makali kuelekea tarehe 8.
Kisu akinyesha makali, ila kisu kilikosewa baada ya kuli makali kakatia huku mgongoni. Unaelewa? Sasa ikawa hata mdizo hajakatika. Sawa, safari hii tushajua tushakosea hapa, basi tunajua tunaanzia wapi. Kwamba sasa hivi noa kisu pale pale. Fie kwanza Simba tunapata matokeo mabovu. Tumeshinda mechi ngapi mfululizo? Ili tupata sare hii. Sawa. Na hapa sisi tupata sare kwa Azam, wengine hapo wanakufa, Yanga kafa hapa. Sisi tunapata sare, tushamalizana sisi na Azam jue.
Mmechukua pointi 4.
Pointi 4. Sisi na Azam hatudaiani. Tushamalizana naye tumechukua pointi 4. Je, Yanga atachukua pointi ngapi? Unajua huko mbele tunakwenda huko. Mimi hapa nikiongea siku nitapigwa hapa. Leo na Yanga hapa leo wameongea. Wameongea na Yanga hapa mjini nafasi. Mimi siku ile mechi na Waarabu nilipigwa. Unaona hii? Hili sio komwe hili. Hii ngumi shabiki wa Yanga hili. Sio komwe hili.
Sio komwe.
Ngumi shabiki wa Yanga hili.
Pole.
Mechi na Hilali nikamwambia ninyi hamwezi kutoboa makundi. Hao ndio alishazengo mimi kunipiga. Leo hii mashabiki wa Yanga hapo wanatamba wanavyotaka wao.
Ndio.
Wanajinjoy.
Hawagusi.
Wao gusi. Tunawalinda sisi wenyewe mashabiki wenzao.
Umoja wao hadi kwenye marefa. Hii mechi yenyewe tofauti mechi ya leo.
Lakini wao subiri mechi na Azam hapa. Mfano tutoke sala tuongee sisi. Kwa mimi siji kabisa mechi za Yanga sasa hivi. Maana ninajua
Kwa hiyo hauji tena.
mimi nina watoto watatu mama. Nisije nikapigwa nikatolewa macho nikashinda kuhudumia familia yangu. Inabidi nisije mechi zangu.
Shida naona wakeraga mno.
Ni wao wakeli. Anaongea, umesikia anaongea matusi anatukana huko. Ni matusi kweli kweli, lakini tunavumilia.